Upande. Gusa. Upande. Gusa. Kambi Mtaa Nyamanoro 2021. Nitakwenda na ujumbe wa saa ya hukumu. Kambi Mtaa Nyamanoro 2021. Nitakwenda na ujumbe wa saa ya hukumu. Nitakwenda na ujumbe wa saa ya hukumu. Kambi Mtaa Nyamanoro 2021. Wanakambi, tusimame kwa ajili ya wimbo wa chama. Sisi wakumbuzi tatu. Sisi wakumbuzi, nyumbani na mbali. Sisi wakumbuzi, twafunzwa daima kuwa waaminifu kama Yesu siku zote. Sisi wakumbuzi. Washiriki kaeni. Ahadi. Kwa kuwa Yesu ananipenda, tafanya vyema kila mara. Sheria: moja, kuwa mtii; mbili, kuwa safi; tatu, kuwa mwema; nne, kuwa mwaminifu; tano, kuwa na heshima; sita, kuwa msikivu; saba, kuwa tayari kutoa msaada; nane, kufikiri wengine; tisa, kuwa na furaha; 10, kuwa na kitu mbele za Mungu. Moto. Kwa maana upendo wa Kristo atuzidisha. Kusudi. Habari njema ya ufalme ihubiriwe ulimwenguni mote kwa kizazi hiki. Lengo. Kuokoa vijana kutoka dhambini na kuongoza katika utumishi. Tulioko mbele yenu ni Adventista kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Lumala, tunaletea programu inayohusu wakili mwaminifu. Je, wakili mwaminifu ni mtu gani? Wakili mwaminifu talanta, wakati, fedha, nguvu, mivuto yetu, wanyama na ndege, mimea, miti na wadudu, mazingira. Nina hamu sana ya kuingia nchi nzuri sana, nchi ya Kanaani, nchi ya maziwa, matunda na asali, viko kwa Mungu juu. Nina hamu sana ya kuingia nchi nzuri sana, nchi ya Kanaani, nchi ya maziwa, matunda na asali, viko kwa Mungu juu. Kule ni vicheko na kurukaruka, pia ni shangwe kwa wateule. Tarumbeta zalia, vinanda, vinubi, sifa za ajabu kwa Mungu mkuu. Kule ni vicheko na kurukaruka, pia ni shangwe kwa wateule. Tarumbeta zalia, vinanda, vinubi, sifa za ajabu kwa Mungu mkuu. Ewe ndugu yangu, hamu yako ipi? Ni ya kuingia kule Kanaani au ya kubaki humu duniani? Dunia yaisha, ewe mwenzangu. Ewe ndugu yangu, hamu yako ipi? Ni ya kuingia.
Kutunza miili yetu. Tunaweza kutunza miili yetu kwa kutotumia vitu najisi kama pombe, sigara na madawa ya kulevya. Amina.
Amina.
Tumie vitu najisi kama samaki wasio na magamba na chapezi, pia wanyama wasio na kwato na asiyeteue, tukajifunze miili yetu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe? Kwa maana walionunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Ewe mwanakambi, kwa kuwa umejua mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, fanya uamuzi sasa. Ewe mwanakambi, kwa kuwa umejua mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, fanya uamuzi sasa kutunza mwili wako. Mwokozi wangu uliyekufa niokolewe, nitoe nini niweze fidia kifo chako? Mwokozi wangu uliyekufa niokolewe, nitoe nini niweze fidia kifo chako? Bwana wewe wanijua, ni mnyonge na mdhaifu, najitoa kwako ewe Bwana Yesu, nipokee. Bwana wewe wanijua, ni mnyonge na mdhaifu, najitoa kwako ewe Bwana Yesu, nipokee. Na unitue mizigo ya dhambi, niwe huru. Ongoza hatua zangu nitembee nuruni. Na unitue mizigo ya dhambi, niwe huru. Ongoza hatua zangu nitembee nuruni. Bwana wewe wanijua, ni mnyonge na
Nguvu tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake. Watoto, wazazi, walimu, pamoja tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake.
Nawaombea wawe wamoja kama vile sisi tulivyo. Yesu kaomba ombi hili kwa Baba mbinguni katuombea. Ushindi tutapata, kwani Yesu kiongozi wetu. Nawaombea wawe wamoja kama vile sisi tulivyo. Yesu kaomba ombi hili kwa Baba mbinguni katuombea. Ushindi tutapata, kwani Yesu kiongozi wetu.
Rafiki, pamoja, kwa upendo, kwa nguvu
tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake.
Watoto, wazazi, walimu, pamoja
tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake.
Watoto, wazazi, walimu, pamoja
tuvute. Mimi, wewe na yule, tuvute kwa upendo wake. Hapa ndio mwisho wa programu yetu. Kwa maelezo zaidi karibuni.
Unaweza ukapita.